Kwa sababu dunia imewapa nafasi wao ya kuwa na kipaji cha kuchekesha watu, na mimi Mungu akanisaidia nikakutana na Diamond. Kwa siku Diamond huwa namtaja mara 73, kwa hiyo msio na wasiwasi wote. Hiyo nimejiwekea mwenyewe. Amesha kanitoa kwenye matakataka kaniweka hapa juu, tamtaja mara 73, na nilikuwa nataka niwe namtaja mara 110, lakini mke wangu Mama Ruby amekuwa na bifu sana na mimi. Leo kwa mara ya kwanza niko na mtoto wangu wa kwanza. Levo, njoo hapo watu wakuone. Unajua watu hawakujui, wakisikia Baba Levo wanaona eti ni jina la swag. Levo si huyu. Msogea hapo, panda hapa juu. Ni tall. Eh? Vipi? Uko poa?
Niko poa.
Eh? Umepata wani ya ngapi ndugu yangu?
Ya sita.
Wani ya 6. Kwa kunidanganya matokeo mweu nitapiga simu shule. Mimi sio mjinga kama wanavyofikia.
Piga.
Ndoto yako ni kuwa nani ndugu yangu?
Pilot.
Eh?
Pilot.
Anajua bei ya pilot huyu. Unaletea ujinga hapa. Utakuwa mwalimu, fundisha hapa, ni chuo cha ualimu ni bure. Pilot nimeulizia ada. Pilot mdogo wangu nimeulizia ada. Dola 70,000, dola 100,000, labda kama Diamond atanisaidia, lakini hivi hivi utasoma hapa ualimu kama Oscar. Oscar alisoma ualimu. Ukiwa na 700,000 unamaliza chuo. Siwezi hata UD sikupeleki mdogo wangu. Sitaki.
Tuwe.
Nataka nikwambie, badilisha hiyo ndoto.
Njoo tuwe.
Badilisha ndoto kwa sababu ni ndoto ambayo unaota ambayo haiwezi kukamilika. Kalia unaota eti nitakuwa pilot, umuendeshe nani? Kaa kule na mwanya wako kama mlango wa njiwa. Huyu ananitia stress sana huyu. Kila nikimuuliza jibu lake ni hilo hilo, ubadilishi wewe. Tangu yuko la nne nitakuwa pilot. Baba yako anafanya kazi gani? Baba yako ni chawa. Unajua hana akili huyu. Ukiendelea na hiyo ndoto na kuachisha shule. Tuone utakuwaje pilot hujasoma. Unaletea ujinga. Mama.